Kwamba huku kampuni za sukari zikikabiliana na uhaba wa malighafi unaosababisha kupanda kwa bei ya sukari, wafanyakazi wa kampuni ya sukari ya Nzoia wanaenda kinyume na mashaka yote kwa kupanda miwa katika shamba lao kubwa la nyuklia, wakiongozwa na kaimu mkurugenzi mtendaji Hezron Kotut ambaye anawahimiza wakulima kupanda miwa zaidi katika msimu huu wa upanzi. Kotut amesisitiza kwamba kampuni tayari imeboresha bei ya kununua miwa kutoka kwa wakulima ambao wanadai huleta asilimia 80 ya miwa wanayosaga, huku shamba la kiwanda likitoa asilimia 20 pekee. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi amesema kwamba serikali inatarajia kuagiza sukari tani 1800, huku akisema kwamba ongezeko la bei ya sukari limechangiwa na uhaba wa bidhaa hiyo katika masoko ya humu nchini.
The state at which the nucleus is in at the moment, we need external partnership, and we are willing and we are ready for, be it NYS, any entity that the minister feels fit to assist Nzoia, we will welcome with open arms.
Tumeamua sisi kama wafanyikazi wa Nzoia, haswa sisi vijana, tumeamua tuungane na management na kila mtu na wanakijiji ili tuweze kupanda miwa, tujikuze sisi wenyewe kama Nzoia, ndiposa miaka 10, 15 tunapokuwa wazee, tukihand over to the next generation, at least wanapata something to smile about.
Tuko na shamba lakini hatujapanda miwa na imefanya kampuni inafanya vibaya. But mimi niko hapa kama chairman wa Nzoia kwa sababu kampuni imesaidia timu ya Nzoia mpaka sasa hivi hata inafanya vizuri kwa ligi kwa sababu ya kiwanda cha Nzoia. Nzoia ikianguka hatutakuwa na timu ya Nzoia kesho kwa sababu sponsor kuu ni Nzoia Sugar Company. Imetusaidia hata saa hizi inapitia katika challenges, but they are supporting the team kwenda mechi zao na kucheza. That's why the team is doing well. Hata iko namba 3. Kwa hivyo na si tu wafanyikazi wa Nzoia wote tujitokeze tupande miwa pamoja na fans